Wakimsifia pamoja na Karia, wote wakionekana kumwagia sifa wakizungumza naye. Huyo ni Ahmed Diego, moja kati ya vijana ambao wenye vipaji vikubwa akicheza kama kiungo mkabaji. AK yake anaitwa Aucho, wakimfananisha na Khalid Aucho, nyota ya kimataifa ya Uganda, ambavyo anacheza namna lakini tunaambiwa amehudumu katika academy ya Celta Vigo akikaa kule kwa miaka 3. Niko na Priva Abiud Shayo. Priva bwana, tunamzungumzia kijana huyo anamuita Aucho, umemtazama hapa watu wote wakimuimba bonge, unamzungumzia vipi?
Ni mzuri, mzuri sana, mchezaji mzuri. Pambane. Nimeona ana all basic principles za kuwa mchezaji mkubwa. Ukiona umbo lake hatofautiani na mtu kama Khalid Aucho, hatofautiani na kina Hulk, hatofautiani na yule kile kibaba kile kilichokuwa Wolves kile.
Wakina Shakil wale,
Shakiri ni mfupi ila sio kibaba sana. Kuna kile kibaba Adama.
Adama Traore,
Umeona eh. Huyu ana hizo principles zote nimeziona. Vijana kadhaa, nimeona namba 16 Sabri, namba 15 Abdul, Shehan of course.
Sabri Kone.
Huyu bwana mdogo namba 8 fantastic. Huyu namba 8 nafikiri apambane na gym sasa kwa ajili ya pace, speed. Kwa sababu huko anacheza na youth, atakapokuja kwenye level ambayo ligi ni tough, ina speed, watu wanafika contact mara kwa mara, nafikiri anaweza akaja akawa one of the best. Mimi I promise hatujawahi kuwa na hizi level za wachezaji wa mambo haya kwa kipindi kirefu. Walikuwa kina Nsajigwa kina nani, lakini he's gonna be top top talent.
Alivyocheza huyu kwa pale Simba unamfananisha na nani?
Wapi?
Anavyocheza Diego Bonge Simba
Pale anaanza kabisa. Kwa Makolo anaanza vizuri, anaanza vizuri. Pale anaanza vizuri kabisa na anamaliza. Alafu kwa nini unaniuliza kuhusu hao watu?
kwa wananchi.
Kwa wananchi anahitaji kukua kwanza kwenye timu za vijana. Anahitaji kukua kwenye timu za vijana.
Lakini Priva, watu wamelalamika sana bwana, wanasema Kayoko bwana aliwabeba jana.
Sasa mimi sio mtathmini wa marefa, mimi sio mchambuzi. Tafuta tathmini wa marefa na wachambuzi ndio waseme kwamba nani alibebwa, nani hakubebwa. Lakini all in all mechi imeshaisha, tunaangalia mbele. Sisi tushakunywa supu tushashiba.
Hivi kwa nini Kibu huwa anawaweza sana kwenye mechi yenu? Kibu ana shine sana.
Sijajua kwa kweli, hajawahi kushiriki kwenye mechi zetu.
Si vile jana kashine jana, matukio mengi wamemchezea faulo nyingi, amechezewa yeye ambazo zinadaiwa nyingine ni penalty.
Nani? Mimi sijui, mimi sio refa. Mimi sio refa. Mimi sijaona aliyoshinda wachezaji wa Yanga. Wangeshaini wangeshinda. Kwa vipi wewe? Umetumwa?
Priva Abiud, wewe yuko wapi? Diego ambiwa amehudumu katika academy ya Celta Vigo akikaa kule kwa miaka 3. Niko na Priva Abiud Shayo. Priva bwana, tunamzungumzia kijana huyo anamuita Aucho, umemtazama hapa watu wote wakimuimba bonge, unamzungumzia vipi?
Ni mzuri, mzuri sana, mchezaji mzuri. Pambane. Nimeona ana all basic principles za kuwa mchezaji mkubwa. Ukiona umbo lake hatofautiani na mtu kama Khalid Aucho, hatofautiani na kina Hulk, hatofautiani na yule kile kibaba kile kilichokuwa Wolves kile.
Wakina Shakil wale,
Shakiri ni mfupi ila sio kibaba sana. Kuna kile kibaba Adama.
Adama Traore,
Umeona eh. Huyu ana hizo principles zote nimeziona. Vijana kadhaa, nimeona namba 16 Sabri, namba 15 Abdul, Shehan of course.
Sabri Kone.
Huyu bwana mdogo namba 8 fantastic. Huyu namba 8 nafikiri apambane na gym sasa kwa ajili ya pace, speed. Kwa sababu huko anacheza na youth, atakapokuja kwenye level ambayo ligi ni tough, ina speed, watu wanafika contact mara kwa mara, nafikiri anaweza akaja akawa one of the best. Mimi I promise hatujawahi kuwa na hizi level za wachezaji wa mambo haya kwa kipindi kirefu. Walikuwa kina Nsajigwa kina nani, lakini he's gonna be top top talent.
Alivyocheza huyu kwa pale Simba unamfananisha na nani?
Wapi?
Anavyocheza Diego Bonge Simba
Pale anaanza kabisa. Kwa Makolo anaanza vizuri, anaanza vizuri. Pale anaanza vizuri kabisa na anamaliza. Alafu kwa nini unaniuliza kuhusu hao watu?
kwa wananchi.
Kwa wananchi anahitaji kukua kwanza kwenye timu za vijana. Anahitaji kukua kwenye timu za vijana.
Lakini Priva, watu wamelalamika sana bwana, wanasema Kayoko bwana aliwabeba jana.
Sasa mimi sio mtathmini wa marefa, mimi sio mchambuzi. Tafuta tathmini wa marefa na wachambuzi ndio waseme kwamba nani alibebwa, nani hakubebwa. Lakini all in all mechi imeshaisha, tunaangalia mbele. Sisi tushakunywa supu tushashiba.
Hivi kwa nini Kibu huwa anawaweza sana kwenye mechi yenu? Kibu ana shine sana.
Sijajua kwa kweli, hajawahi kushiriki kwenye mechi zetu.
Si vile jana kashine jana, matukio mengi wamemchezea faulo nyingi, amechezewa yeye ambazo zinadaiwa nyingine ni penalty.
Nani? Mimi sijui, mimi sio refa. Mimi sio refa. Mimi sijaona aliyoshinda wachezaji wa Yanga. Wangeshaini wangeshinda.
Wewe vipi wewe? Umetumwa?
Priva Abiodi, wewe yuko wapi Diego?